Shukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, tunayo mengi sana ya kuzungumza kuhusu kilimo, na hii ni kutokana na jinsi kilimo kilivyopiga hatua baada ya ujio wa Mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan. Kumekuwa na mabadiliko makubwa sana au mapinduzi makubwa sana ya kilimo, na kama ilivyokuwa utaratibu wake, ameamua moja kwa moja kupeleka pesa za bure kabisa kwa wananchi wake. Tumeona nia hii akiwa ameifanya tangu alipoingia. Kwanza tuliona alivyopeleka pesa za bure kwa wananchi kupitia mafuta. Wakati tulivyopata changamoto ya mafuta, alitoa pesa za bure kabisa ambazo tulikuwa tukizitumia. Lakini kwenye kilimo pia eneo hili ametoa pesa za bure na bado anaendelea kutoa pesa za bure. Na hapa nawashauri wananchi wote, lakini hususani wananchi wangu wa jimbo la Lulindi kutumia pesa hizi za bure. Mheshimiwa Rais ametoa pesa za bure kwenye pembejeo za kilimo, pembejeo zote. Kwa mfano kwenye upande wa korosho tunapewa bure kabisa, hatulipii hata senti moja, ni pesa za bure kabisa. Lakini Mheshimiwa Rais ametoa pesa za bure kwenye mbolea. Hapa ametoa takriban pesa nyingi sana zinazowezesha wananchi kupata pesa za bure kama wataamua kulima. Takriban nusu ya mapato yao yanatokana na pesa za bure walizopewa na Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais pia ameendelea kutoa pesa za bure kwenye mradi wa BBT. Hapa ni mradi ambao unalenga katika kumwezesha kijana popote alipo apate pesa za bure kabisa. Sasa lakini hali kadhalika Mheshimiwa Rais amewezesha pia upatikanaji wa pesa za bure kwenye miundombinu ya umwagiliaji, kwenye mabwawa. Kwa mfano, mabwawa yote yanayojengwa yanajengwa na pesa za bure kabisa, ambapo kama wananchi wataamua kwenda kwenye kilimo na kufanya kazi hii ya kutafuta pesa za bure watazipata, ni za bure kabisa, ziko pale. Kwa hiyo nawashauri kama nilivyosema tangu huko mwanzo, wananchi kwa nguvu kabisa tuzichukue pesa hizi, ziko wazi kabisa, wala hazihitaji shida yoyote, wala hazihitaji msukumo wowote, ni kuamua tu kwenda na kwenda kuzipata pale, ziko bure kabisa, twende tukazichukue. Lakini mimi kwa upande wangu ninatamani pia pesa hizi za bure nizipate katika jimbo langu, katika kata takriban kama 6-7 hivi, kata Mpindimbi, kata ya Mbuyuni, kata ya Lupaso, kata ya Sindano, kata ya Lulindi, kata ya Lipumburu, kata ya Navira, kata ya Nchauru. Kata hizi zote hizi pamoja na kata ya Lulindi ni kata ambazo zinawezesha kilimo cha umwagiliaji. Kwa maana hiyo, kama miundombinu ya umwagiliaji itajengwa pale ambayo itawawezesha wananchi wangu wa kata zile kupata pesa za bure, hakika jimbo langu litastawi kweli, kwa sababu ni ustawi ulio wazi ambao umepewa nyenzo za kukua kwa haraka kabisa. Kwa hiyo nakuomba sana Mheshimiwa Waziri, unapokuja kuwind up hapo, uje unihakikishie na mimi katika jimbo langu pesa hizi za bure ninaweza kuzipata vipi, hususan katika maeneo haya niliyokuambia. Mimi na wewe tulikaa hapo mwanzo huko nyuma tukaanza kuzungumzia swala la kuweza kutoa pia ruzuku kwa wananchi, ruzuku mbalimbali. Lakini jambo jingine, kuna jambo ambalo tumeona halifanyiwi kazi. Kwa mfano, benki kama benki imekuwa ikipitia pesa nyingi sana za wakulima. Kwa mfano, pato letu la taifa katika nchi hii ni takribani kiasi cha bilioni 80 pesa za kigeni, bilioni 80 dola. Hayo ni mapato ya nchi hii. Sasa pato hili kilimo inaingiza takribani asilimia 26 ya pato hili. Ukifanya mahesabu yako, asilimia 26 pato hili ni takribani trilioni 54 za Kitanzania, trilioni 54. Pesa hii yote imekwenda benki, imepitia benki. Lakini pesa hizi benki wamekuwa wagumu sana kuwasaidia wananchi, kwa sababu chanzo cha mapato yao makubwa, hiyo trilioni 54 inatokana na wakulima, lakini wao hawatoi mkopo kwa wakulima, ambapo ndio chanzo chao kikubwa cha mapato hiyo. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Mheshimiwa, asante Mheshimiwa Naibu Mwenyekiti, naunga mkono hoja kwa 100%.
Asante Mheshimiwa Mchungahela. Waheshimiwa, nilimtaja.
Asante.